Tunaamini kabisa ile ndio vitu vya muhimu tuzungumze. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kabla hata ya sheria, kwa huu mwendo tunaonao, hata huwezi ukaandika sheria kwa huu mwendo tunaoenda nao, lazima turudi mezani kama taifa, tukubaliane ni wapi na twende vipi na ni wapi tunapokosea. Haya mambo yanazungumzika ni ya kitaalamu, lakini ni ya kijamii vile vile. Kwa hiyo mimi nataka kusema wote wanaozungumza, kila mmoja ana sababu zake. Kinachotakiwa ni sisi wataalamu, yani vyombo vya habari ni kikundi cha wataalamu, wanasheria ni wataalamu. Sisi hatutakiwi sasa kudramatize hili jambo. Tunarudi mezani kutafuta majawabu, sio majibu, ili taifa letu liwe salama, kwa sababu kila mmoja ana sababu zake na sababu zake ni fair. Kwa hiyo wale yalitokea kule, sisi tujifunze. Kwa hiyo huwezi kukaa unasubiri, yani kitu ambacho tuna majawabu yake tunasubiri mpaka tuuane, wakati taasisi zipo za kitaaluma. Kwa nini tusikae tuzungumze, tutafute majibu kabla tujafikia sehemu isiyostahili? Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu huku hiki kilifanyika ndivyo kilivyo, basi lazima kila kitu kiende kwa mtiririko huo huo. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba kama TLS tutatumia nguvu ya ushawishi kuwaonyesha watu hawa hoja za msingi. Hakuna Mtanzania anayestahili kufa ili nchi hii ipate katiba. Kwa sababu anayekuambia kwamba kuna mtu anatakiwa kufa ili tupate katiba, atuletee hiyo orodha ya watu tuwaue kesho, kesho kutwa tupate katiba. Kwa sababu kuna haja gani ya kusubiri Oktoba au kusubiri mwezi gani kama if you can kill people to get the constitution? Sisi tunachotaka ni kwamba tuje mezani, wote wana hoja, hamna mtu wa kujificha kwamba muda hautoshi. Na mtu asije akakwambia muda hautoshi. Muda hautoshi kulingana na nini? Muda hautoshi kulingana na nini? Tunakosaje muda kwenye mambo ya msingi kama haya ya taifa? Bora usimamishe shughuli zote, turudi, muda unatosha. Hamna mambo ya muda hautoshi. Mimi nataka nikuhakikishie, muda hautoshi kulinganisha na nini? Lazima tujue kwamba taifa letu hili ni kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Hatuna kitu cha kuchezea. Kwa hiyo sisi kama TLS tunachojaribu kufanya ni kutengeneza ushawishi wa hoja, tukae chini, tujue ni mambo gani tunaweza tukayafanya. Kama nilivyosema awali, yawezekana tukawa na affirmative action ikawa na nguvu kuliko hata katiba, ikawa na nguvu kuliko sheria. Ili mradi wote tumekubaliana kwamba ujinga huu wote hatuutaki. Tuonyeshe ustaarabu, tubadilike, tulijali taifa letu, tuimarishe demokrasia yetu. Kazi ya TLS ni kujaribu kuinvolve na kuinvoke hizi brain faculty za watu zifikiri kuleta majawabu badala ya kufikiri kukatana mashingo na kunyofuana utumbo tukifikiri, kwa sababu huwezi kujua wewe unajiandaa watu wafe, aliyekwambia wewe ndio utakufa ni nani? Inawezekana ni wewe. Sasa kwa nini tusiepushe jambo? Kwa hiyo sisi TLS tunasema kinga ni bora kuliko tiba, na meza ya mazungumzo haishindwi kuleta majawabu kwa watu wenye akili timamu na kwenye taifa linalojua umuhimu wa demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria. La tatu, mabishano ya kisheria na kikatiba, kuitana kukaa pamoja. Je, kama kuna majibu inaonyesha anazungumza kwa ujumla wake yanarelate na mengine, ni kwamba kuhusu swala la mabishano ya kisheria na kikatiba na muda, yani anaonyesha je, huu muda unatosha? Mimi nataka nikuambie hii katiba ya mwaka 77 ilipitishwa kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Na watu wangapi? Ilijadiliwa bungeni kwa masaa mangapi? Yalifika hata matatu. Kwa hiyo tusiseme kwamba hakuna lisilowezekana. Lazima tuamue. Tunachotakiwa kusema ni hakuna uhai wa Mtanganyika au Mtanzania tutaruhusu upotee kwa sababu zinazoweza kuepukika. We are here to value life. Kwa hiyo tunachotaka kusema, huu ni wajibu wa serikali iliyoko madarakani na kwa vyama vya siasa vielewe, hakuna mbuzi wa kafara. We are here to live and enjoy life in abundance. Zoezi la uchaguzi sio zoezi la kivita. Ndio maana mimi nilikuwa nauliza siku moja kwamba mimi kwenye uchaguzi sitarajii kuona sijui magari, sijui mwana. Kwenye uchaguzi ni sera, karatasi za mpiga kura, sanduku la mpiga kura, majukwaa ya kisiasa, watu wajinadi. Mwabukusi nikishindwa nirudi, manake watu wamenikataa. Nikubali kuongozwa, na siku nyingine nijipange nirudi. Hii nchi na watu milioni 60. Kwa hiyo hauwezi kuwa na monotony au monopoly ya Watu wachache kufikiri wanaweza wakaamua. TLS inasimama upande wa umma. Sisi hatutaogopa mtu, hatutaogopa cheo, hatutaogopa lolote. Ndio maana tunasema lazima tuje kwenye meza ya mazungumzo, tujaribu kujadiliana na tutoke na maazimio mema kama taifa. Hamna mambo ya kuzunguka zunguka pembeni. Huyu anasema nitafanya tu, huyu anasema ufanye tu, huyu anasema nitaua, huyu anasema utamuua nani? Nchi sio yao. Unapokuwa chama cha siasa tumekupa dhamana tu, tumekuajiri. Ndio maana unapewa ruzuku kutoka kwenye kodi zetu. Unapokuwa kwenye serikali haina maana una akili kuliko wananchi wote. Ni dhamana utuongoze kwa muda mmoja, kwa sababu hatuwezi kuungana wote hapa tukaanza kufanya maamuzi bungeni, tukatoka wote tukaenda kufanya maamuzi ya Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo lazima wote tuheshimu hizi structure. Kwa hiyo mimi naamini hakuna, kwa huu muda uliopo kuna uwezekano mkubwa wa kufanya marekebisho yanayohitajika madogo, ili angalau kuwe na fairness. Yale yanayohitaji substantive sasa, ili yabadilishe ile framework za utendaji za nini, yatasubiri muda. Kwa sababu kwa mfano, nakupa mfano mdogo. Unaona hii tume yetu ya uchaguzi, component ya wajumbe wa tume ya uchaguzi ndio component iliyoko kwenye mataifa yote tunaona yana tume nzuri. Lakini na sisi hoja inakuja, wanapatikanaje kule walikotoka? Kwa hiyo utaona ukitaka kwenda kwenye sehemu kubwa, ile structure kubwa haiwezi kufanya kazi hii kwa miezi 6. Ukitaka kufanya hizo structure adjustment zote huwezi kuzifanya kwa kipindi kifupi. Ndio maana tunasema katika haya mambo tunaweza tukaja na affirmative action, lakini vile vile kukubaliana ni mambo gani ya msingi ambayo tuyafanye. Kwa mfano, mimi nitakupa mambo ya msingi. Msimamizi wa kituo cha kura anasimamia kura za Mwabukusi. Kwa nini umlazimishe akaapishwe na wewe ambaye asimamii kura zako kutunza siri zako? Kwani anatunza siri za nani? Alafu mwisho wa siku wewe huwezi kumpa barua kwa wakati akawahi kwenye kituo, unasababisha sokomoko. Mambo kama hayo hayatatuliki juu ya meza, kwamba kila mtu aapishe mtu wake anakoweza. Makamishna wakiwapo si wamejaa kila sehemu? Kwa nini akaapishwe kwa mkurugenzi? Kwa nini asiapishwe kwa wakili kule? Wewe ndio unayemfahamu mgombea wako, nakala umepeleka huku, nenda mgombea wako akishaapa kwako, kiapo ni kwa ajili ya kulinda siri zako, sio kulinda yule, sio mwajiriwa wa mtu wa nani. Hayo ni mambo yanaweza kufanyika kazi. Nikupe mfano. Jambo lingine, kwa nini ukate wagombea kwa sifa zisizowezekana? Hayo si mambo tu mnaamua kwamba hakuna mgombea atakatwa isipokuwa kwa zile hajafikisha umri, sio raia wa Tanzania, hana zile sifa ambazo zimetajwa kisheria. Sio mtu ameandika kaa kubwa baadaye kaa ndogo namwambia wewe umekatwa. Huyu anaitwa Mwabukusi Kajunjumele akaandika Mwabukusi K, unasema K ni mwingine umekatwa. Mambo yale kwa nini tusiondoe? Mambo yale yanawezekana. Unakwenda kuajiri wasimamizi wa tume huku chini. Tume haiwezi kuajiri. Kwa nini unaweka kifungu kama awe mtumishi wa umma? Kwa nini usiache watu wengine tu? Awe ni mwanahabari, ni nani, ni nani, anaweza kufanya kazi ile, kwa nini asiende kufanya? Unaona, yale ni maeneo yanayofanyika kazi, inawezekana. Haya, swala la chaguzi kupingwa mahakamani, chaguzi zote, hili linawezekana kabisa, kwa sababu tuna maamuzi ya mahakama ya rufaa, kesi ya Kaburu, watu wapinga. Haya ni mambo mafupi ambayo tayari yapo, yanawezekana bila kubadilisha structure yoyote. Nimetaja tu machache, lakini nia yetu ni kuhakikisha kwamba sanduku la kura litoe uamuzi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba tukiangalia jambo hili kwa uzito wake, hii changamoto inayobishaniwa tunaweza kama taifa tukaipatia majawabu na wote wakaingia kwenye uchaguzi kabla ya Oktoba. Lakini lazima tujenge mfumo wa kuheshimiana na kukubali ukweli kwamba tulikuwa na changamoto na changamoto zimejionyesha, kwa sababu sheria ni hizi hizi kwa kiasi kikubwa, kanuni ni hizi hizi kwa kiasi kikubwa, tuliziona zikifanya tofauti 2015. Kwa hiyo maana yake kukiwa na affirmative action na makubaliano ya pamoja ya kijamii zinaweza zikafanya vizuri, huku tukiendelea kuona namna bora ya kufanya, ila yale maeneo ambayo ni too greasy ndio tuyafanyie kidogo kuyasafisha, nuru ionekane. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukikaa pamoja kama taifa, wadau wote, Katika hali ya kuheshimiana na hali ya kuacha kukebeiana. Yani hakuna mtu anayependa kukebeiwa. Mimi ni rais wa TLS hapa. Usipotambua nafasi yangu sitakutambua, na ukija nitajaribu kukuonyesha umuhimu wangu, lakini nikitambua nafasi yako na wewe utatambua nafasi yangu, nitakuengage kwenye issue iliyoko mbele yetu. Let's learn to engage. Tuzungumze kama taifa, au la tuliangamize hili taifa kwa kiburi chetu cha kipumbavu. Asante.
Shukran, Mr. President.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly. And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls like this more. Men collect cows and visiting families with daughters who are getting married. The surprising thing is that these fish are famous for their sweetness, even though they are electric fish. These fish are found in Tanzania, mainland Africa. Very attractive. If you look at her, like this one who cooks, she is really beautiful. Africa is famous for having very beautiful women. Have you ever been to Africa? If you haven't been, tell us what country you are watching us from. Please count. Scrub Channel. There's so many things today. In addition to having good food, the African environment is attractive because the climate is calmer, which causes African people to be beautiful and have softer skin than other continents. If you consider the African environment, it is an environment that encounters rain frequently, but also far from encountering a lot of rain to meet the sun with great calmness, the sun that does not hurt because many deserts are not found in Africa, but are found in other continents. Look at the many attractions found in this video. These are pots that are found only in Africa, but apart from being stuck in a pot, he uses it to move. It is a natural handle. He cuts a tree with two horns and holds the pot while moving maize grain that is very nutritious for men. But this grain is famous for children so that they can gain intelligence and women to find the strength to work. It should be remembered that in Africa, women do most of the housework and men go to find income to meet the family. Welcome to our channel to learn many things. We ask you to comment and let us know under we will see what nation will happen.